Nakupa pete hii wewe Abiudi Ngassa,
Nakupa pete hii wewe Abiudi Ngassa,
ili iwe ishara ya kwamba
ili iwe ishara ya kwamba wewe ni mume wangu niliyekukubali,
wewe ni mume wangu niliyekukubali, na pia iwe muhuri kwa ajili ya ahadi yangu ya kukutii bila kukoma na kwa uaminifu.
na pia iwe muhuri kwa ajili ya ahadi ya kukutii bila kukoma Na kwa uaminifu.
Mungu nisaidie.
Mungu nisaidie.
Bila shaka taratibu. Amina. Mbarikiwe sana.
Mungu alipomuumba Adamu hakumwacha awe peke yake, akamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Mungu alipomuumba Adamu hakumwacha awe peke yake, akamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Nyama yake katika nyama zake, mfupa wake kati mifupa yake, nyama yake katika nyama zake, mfupa wake kati mifupa yake. Mwanamume ataacha wazazi wake, ataambatana na mkewe. Mwanamke ataacha wazazi wake, ataambatana na mumewe. Mwanamume ataacha wazazi wake, ataambatana na mkewe. Mwanamke ataacha wazazi wake, ataambatana na mumewe. Hawa wawili watakuwa mwili mmoja, kwa nia moja washirikiane kwa pamoja. Hawa wawili watakuwa mwili mmoja, kwa nia moja washirikiane kwa pamoja. Mambo haya matatu yawe ngao kwa upendo wenu. Mambo haya matatu yatumike katika ndoa yenu. Mambo haya matatu yawe ngao kwa upendo wenu.
Uhali gani mpenzi mtazamaji wa Arithmetic Media Group? Leo hii tupo kwenye harusi ya Bwana Abiudi Ngassa ambaye amefunga ndoa siku hii ya leo Jumamosi tarehe 17. Amefanya jambo la heri na ni jambo kubwa sana, jambo la kumshukuru Mungu, sababu ni moja kati ya hatua kubwa sana katika maisha. Niko hapa na mwenyekiti au kiongozi mkuu wa kamati ambaye amefanikisha sherehe hii, naomba ajitambulishe. Shikamoo.
Marhaba, jambo.
Jambo.
Habari ya shughuli?
Salama, tunashukuru.
Asante sana.
Na bwana, sherehe imefana kweli na imependeza. Ni nini siri ya mafanikio?
Mimi ninachopenda kusema kama mwenyekiti wa kamati, mimi kwa jina naitwa Amos Jegu, ndio mwenyekiti wa kamati hii ya maandalizi ya sherehe hii. Na kilicho kikubwa zaidi, kwa sababu jambo hili si la mtu mmoja, ni la viongozi pamoja na wadau. Sasa kwa maana hiyo basi, sisi kama kamati na mimi kama mwenyekiti wa sherehe hii, Siri ya mafanikio ni kuwashirikisha watu. Kamati tulishirikiana, tukapeana majukumu, kila mtu akatimiza wajibu wake. Na kama kamati sasa, sisi wote wanakamati tulikuwa tumeingia vitani, lakini lengo lilikuwa ni moja tu, kwamba tunahakikisha kwamba shughuli hii inafanikiwa kwa asilimia fulani. Pamoja na kwamba kwenye shughuli yoyote mapungufu hayakosekani.
Ni kweli.
Hata sasa hivi inaonekana tumefanya vizuri, lakini kwa upande mwingine inawezekana hatujafanya vizuri sana. Lakini yote hayo ni sehemu ya shughuli yenyewe. Kwa hiyo
Sawa sawa. Nilikuwa naomba kuuliza au kutaka sijui ni kipi unachowashauri bibi harusi na bwana harusi au watu ambao walikuwa ni maalum kwa siku hii ya leo.
Wetu maalum hapa ilikuwa ni maharusi wetu, kwa maana ya bwana harusi na bibi harusi. Ninachopenda kutoa ushauri wangu kwamba maisha ya ndoa ni safari kama zilizo safari zingine. Kwa hiyo haya maisha ya ndoa ambayo umeanza leo, kinachohitajika pale kikubwa zaidi ni uvumilivu, kwa sababu ni watu ambao wamekutana katika maisha ya ndoa, lakini kila mtu ametoka kwenye himaya nyingine na kwenye tabia nyingine. Na siri ya mafanikio ya ndoa ni pale sasa watakapokubaliana kuvumiliana. Kila mtu ataonekana na mapungufu, lakini ndani ya yale mapungufu inahitaji wavumiliane. Hayo ndio siri ya mafanikio. Kwa mfano sisi, mimi hapa ni miaka 40 sasa nina mke wangu wa ndoa. Kwa hiyo mengi yaliyotukumba lakini tumeyavumilia. Lakini kikubwa wao wavumiliane. Mahali ambapo yatakuwa yamekuwa ni magumu zaidi, wapo pia washauri, wapo washauri wa kwanza ni wazazi. Unaona, ndio watakao wasaidia katika maisha yao ya ndoa. Hata viongozi wa dini ni washauri wazuri.
Asante sana, asante. Katika shughuli pia hatukwenda mbali sana wala hatukuwasahau watu wa mapambo. Unavyoona mapambo na muonekano kama huu, ni mama hapa amehusika katika kupamba na kutengeneza muonekano wa sherehe hii. Shikamoo.
Marahaba, jambo kubwa tu mimi nilikuwa nataka nimshauri bi harusi pamoja na bwana harusi uvumilivu, yani mambo changamoto nyingi, lakini kupitia ndoa. Lakini mimi nilikuwa na washauri jamani, kuvumiliana. Mimi nawaomba tu uvumilivu, mwanaume, bibi harusi na bwana harusi, yani inatakiwa tu, inahitajika sana uvumilivu.
Pamoja na kuwa ni mpambaji, pamoja na kuwa ni mtu ambaye ni mbunifu, lakini bado anahimiza swala la uvumilivu katika ndoa. Ujue ndoa ni kitu kimoja cha msingi sana. Kuna hatua tatu tu katika maisha. Kuna kuzaliwa, kuna ndoa na kifo. Ni mambo matatu ya muhimu katika maisha. Amesisitiza katika swala la uvumilivu, na kila mtu anasisitiza swala la uvumilivu. Maisha ya ndoa yanahitaji uvumilivu. Arithmetic Media pia imefanikiwa kukutana na mwenyekiti wa vijana ambaye atajitambulisha mwenyewe. Uko na mimi Shahali Nchembe. Habari?
Salama kwema. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kwema tu. Amina.
Amina. Kwanza mimi naitwa Daniel Fanuel, ni mwenyekiti wa vijana katika kanisa la EAGT Mwanzugi. Kwa sasa tunaitwa Moria Mlima wa Bwana. Bwana Ngasa ni miongoni mwa vijana ambao nilikuwa nawalea nikiwa kama mwenyekiti katika idara ya vijana inayoitwa CGM. Maanake Christ Gospel Messengers, ni wajumbe wa Injili ya Yesu Kristo. Sasa Bwana Ngasa kwa siku ya leo ni siku yake ya harusi na ni kijana wangu namfahamu vizuri sana. Kijana mmoja ambaye kwa kweli anampenda Mungu sana. Katika idara yetu amekuwa ni kijana wa baraka sana sana sana, na kwa kweli nimefurahi sana kuona amevuka katika hatua ya ujana ambayo wakati mwingine inakuwa na changamoto nyingi, lakini amekuwa ni kijana ambaye ana matumaini na ameonyesha kweli kumpenda Mungu, na hakika hili swala limefanikiwa katika utukufu wa Mungu kabisa.
Una kipi cha kumshauri?
Kwa kweli cha kumshauri mimi, aendelee kumpenda Mungu, kwa sababu jinsi alivyoonyesha kuishi katika ujana wa kumtegemea Mungu, lakini pia kumhofu Mungu ndio imempelekea yeye kufikia hatua hii nzuri kabisa ya baraka kwa Mungu, lakini kwa jamii pia. Kama mnavyoona sherehe yake imekuwa na mvuto mkubwa, watu wamekuwa ni wengi, lakini watu mbalimbali washirika kanisani wameonyesha kumuunga mkono, hata vijana wenzake pia. Kwa kweli cha kumshauri mimi, aendelee kumtegemea Mungu, aendelee kusimama na Mungu. Hivi sasa ameshapata nguvu ya ziada. Kama alikuwa anaomba, basi akiomba na mke wake, maana anakuwa na nguvu zaidi ya kuendelea mbele. Ni hilo tu, na zaidi ya yote aendelee kumpenda mke wake, kwa sababu huyo sasa ndio chaguo lake la milele maisha yake kabisa.
Asante sana.
Amina, amina.
Nakushukuru.
Amina, ubarikiwe sana.
Nikutakia siku njema.
Asante sana ndugu mtangazaji. Amina, ubarikiwe sana.
Ulikuwa nami Shalali Nchembi katika Arithmetic Media Group, katika hii harusi ya Bwana Abiudi Ngasa, na nashukuru sana kwa mchango wako ndugu yangu.
Amina, amina.
Na natumaini ushaoa.
Kwa kweli sijaoa, lakini sio muda mrefu. Mungu anisaidie tu kwa sababu nipo kwenye maombi makali kabisa. Amina, amina.
Mke mwema hupatikana kwa Bwana.
Amina, amina.
Na mimi sio muda nitaoa.
Wewe ni chanzo cha amani, furaha moyoni.
Maisha yangu yana wewe Mungu, tumaini la moyo kwako mimi nimeliweka, msaada wa karibu Bwana, nitakusifu wewe tu na nitakutukuza. Nitapolemewa na mizigo, magonjwa na mateso, sina wasiwasi tena. Nipitapo uvuli wa mauti Bwana, gongo lako na fimbo yako inanifariji Bwana. Umenifanya wa thamani, umenitoa matopeni, umenikunguta mavumbi, ukanibariki. Umenifanya hodari, ukanipa ujasiri, niliyekuwa sifai, umenibariki. Only you, only you, Elisha Shaddai. Oh yeah, Adonai. Only you Jesus. Niwe unanitosha mimi, niwe unanifaa daima. Only you. Kila njia ya mtu ni sawa machoni pake mwenyewe, bali Bwana hupima mioyo. Mawazo tuliyonayo nafahamu, taweza kujiona watakatifu, ila mbele zake ya sararo ni wadhaifu. Tujinyenyekeze mbele zake.
Aliyowaunganisha Mwenyezi Mungu, mwanadamu asiwatenganishe. Kwa kuwa Abiudi Ngasa na Nelia Anderson wamekubaliana leo kuishi katika ndoa takatifu, nao wamekiri hayo mbele za Mwenyezi Mungu na mbele za mkutano huu, kwa mamlaka niliyopewa kama mtumishi wa Injili na mamlaka ya nchi yangu, natangaza kwenu ya kwamba kuanzia leo hawa ni mume na mke katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu awabariki, awalinde na kuwaweka salama. Amina.
Ukanibariki, umenifanya hodari, ukanipa ujasiri, niliyekuwa sifai, ukanibariki. Yeah, only you. Hey, Baba wa huruma, mwingi wa rehema, hakuna kama wewe, mwenye kutoa bure, unayetupenda Yesu wangu.